Huzuni na simanzi imetawala katika diko la pwani ya Kizingo huko Maisara jijini Zanzibar. Hali hiyo imetokea mara baada ya vijana wawili ambao ni wavuvi waliotambulika kwa jina la Jafar pamoja na Ali kukutwa wakiwa wamefariki dunia katika boti waliokuwa wakifanyia shughuli zao za uvuvi huko katika ufukwe wa bahari ya Bagamoyo. Riyadh TV Online ZNZ ikiwa katika diko hilo imezungumza na katibu mkuu wa wavuvi hao Masud Nasor Sururu. Ameeleza kwa kusema kuwa vijana hao hawakufariki baharini bali walikuwa katika zamu ya kulala katika vyombo hivyo na asubuhi kukutwa wote wawili wameshafariki.
Hili tokeo la kufariki hawa vijana wawili waliondoka hapa siku ya Jumatano. Walipoondoka hapa siku ya Jumatano baada ya kumaliza bamvua wakarudi nyumbani Bagamoyo. Kwa bahati siku ile ya Jumatano walipofika pale wakapumzika wale. Usiku wake wakachaguliwa vijana wawili kulala katika ile boti. Kwa bahati mbaya, baada ya kulalia usiku ile, asubuhi wanakwenda kutaka kufanya kazi nyingine, kutaka kutoa remsha nyavu ili waweze kushona, wakawakutia vijana wale walishafariki. Wale vijana waliondoka usiku hapa ili kwa makusudi ya kwenda kuvua sehemu za karibu kule, na walipoondoka hapa kwenda kuvua asubuhi wakaamkia kule. Siku ya Jumatano waliamkia kule asubuhi. Asubuhi wakatawanyika wale, wakachagua na watu wawili kwamba watalalia katika hii boti kwa sababu na baadhi ya vyombo vingine havijateremshwa. Wakaendelea safari zao za kutembea kule Bagamoyo. Matokeo yake ilipofika jioni wakaenda zao kulala mle. Kwa kweli hizi kazi ni wazoefu na hawakuzama baharini, hawakufa baharini, walikufa wamelala tu, na wamekutiwa wote wawili wameshalala, wameshafariki. Walikutiwa wamelala na hawakuwa wana uzoefu sana wa bahari, kwa sababu sio mwanzo leo, ni muda mrefu wanavua, wanajua kuogelea. Lakini hiyo chombo kilikuwa baada ya kufika pale ufukwe kimepewa na maji, jioni wanapoingia alafu maji yanajaa, alafu ndio kawaida yake kujaa na kutoka. Kwa bahati mbaya tu ilikuwa wale watu baada ya kulala mle, si wenyewe tunashangaa ilikuwaje. Kwa kweli asubuhi baada ya kwenda kule kutaka kuteremsha nyavu, baadhi ya wengine na manaoza, kwa kweli tumewakutia wale vijana walishafariki. Kifo chao baada ya kushafariki hawakuweza kutolewa kabisa mle ndani. Wanaohusika walikwenda polisi, polisi ikaja, tukachukuliwa maiti zikapelekwa hospitali, na hospitali wenyewe wakachukua kile ambacho wanahitaji kufanya uchunguzi, ukachukuliwa uchunguzi ule, lakini maelezo mpaka sasa hivi bado hatujayapata, kwa sababu alisema, kwa sababu pale Bagamoyo alisema hawana vipimo, lakini kila alichochukua alichukua siku ya Jumatatu, alisema Jumatatu wataleta majibu, lakini kwa upande wetu sisi hakujaleta majibu yote isipokuwa labda polisi ya Bagamoyo, na pia na wao hawajatuletea majibu, hakijajulikana. Sisi tunachokijua ni kwamba amekufa botini tu basi, na boti ndio hiyo wanavua siku zote, ni miaka yote na hawa ni wavuvi wa hiyo boti hiyo, si kama ni wametoka nje kwenda kulalia tu. Kwa hivyo wao ndio wenyewe boti wanafanya kazi katika boti hiyo. Kwa hivyo sio leo wala sio jana wala si mwaka mmoja wala miwili. Kwa hivyo sisi tunahisi kwamba kile kifo muda wao ushafika, pengine umetokezea kuwa pamoja, si jambo la ajabu hilo. Mpaka sasa hivi tunasubirisha labda leo uchunguzi utakapokuja ndio tutajua, kwa sababu kama ni vyakula vinapikwa siku zote na wanakula katika section zao hizo wanazokula. Kwa hivyo hatujaimanisha imani yoyote nyingineyo sasa hivi kwamba wale watu wamefanya kitu gani au wamekula kitu gani kilichowazuru wao, ila ule uchunguzi utakaopatikana tutajua kama na hawa wamekufa kwa kitu hichi. Kwa kweli tulikuwa na simanzi kwa sababu ni watu ambao maarufu, halafu sio wageni, ni watu wale waliofariki kwa kweli tunawafahamu vizuri na tunao miaka mingi, tunaenda naye katika hali zozote zile tunazokusudia za michango, za shughuli nyingine yoyote. Kwa hivyo tulipopata habari ile baada ya kufa kwao, si kwa kweli tulikuwa na huzuni, na tuliwasubiri hapa kwenye saa 10 walifika, kasoro kidogo, watu walikuwa wengi, gari zilikuwa mbili, lakini kila zile gari kwa familia zilikuwa wengi na wavuvi walikuwa wengi. Tumewapokea, tumekwenda kuwazika. Kwa hivyo na leo ni ya tatu yake tunawasomea taktimu. Kwa sababu tuna umoja huo, mwenzetu mmoja atakapotokezewa na maafa, na hawa sio wawili tu, hawa ni watatu, kwa sababu mmoja wale Alizama hapa hapa, alizama hapa baharini kwenda kuvua, anatumia mambo ya kuvua pweza kwa ile kwa kuzamia. Kwa bahati nzuri na yeye kabla ya wao kufariki alikufa mwanzo yeye. Kwa muda kama siku 4 akapatikana, maiti yake ilipatikana milangoni Nungwi, Tumbatu. Milangoni kwa Tumbatu. Kavua hapa fungu lile pale Karume. Lile fungu naloliona pale. Basi pale pale kwa mbele kuna maji mengi tu. Kwa hivyo muda wake ni mzoefu wa miaka mingi na ndo kazi yake, lakini na yeye muda wake ulifika, tukaenda tukamtafuta, hatukumuona, tukatumia KM, tukaona viatu vyake tu. Kwa kweli tulijitahidi sana, hatukumuona, alishachukuliwa na maji. Kwa hivyo watu wa Tumbatu kule wakawaona, wakamuona, wakatupa taarifa kwenda kumwangalia, ndiye. Kwa hivyo kisomo hichi tunahusisha na wenzetu watatu waliofariki. Wito wangu kwa wavuvi, kwanza kulala vyomboni ni jambo la kawaida. Mimi mwenyewe nishalala mara nyingi na wengine wanalala, kwa sababu una vyombo vile tunavilinda wenyewe. Na haijawahi kutokea hata siku moja kwa mtu labda kalalia akatokezea kufariki, hata siku moja. Hili ndio jambo la kwanza linatupa maajabu ya kutokea. Lakini pia hatuwezi kupa ajabu kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo sisi kazi, kwa sababu ni kazi yetu, tutaendelea kulala, hakuna hofu. Kwa sababu tunalala kwenye ufukwe au tunalala baharini kabisa. Kwa hivyo maji ikiwa inapwewa chombo au kipwewi, hii ni kazi yetu kawaida siku zote. Yale yaliyotokezea sisi tunasema labda Mwenyezi Mungu kapenda tu kufanya hivyo basi. Lakini kwetu sisi hakutusababisha jambo lolote la kuhofu au kuwa hatukulalia. Kwa sababu ndio jambo la kazi yetu na ndio tunakubaliana. Ila hutaki kulala utoe vyombo vyote, kwa sababu huwezi kuamini kama vile vyombo vitabaki salama. Ila watakapolala pale, pengine akitokezea mtu japo hana nia mbaya, lakini akipita akiona mtu anaona labda pengine mtu wenyewe wamo. Kwa hivyo hii ndio kazi yetu sisi, kulalia hapo sisi kutoka kwa hatuendi baharini.
Kwa upande wao, baadhi ya wavuvi wa diko hilo wamezungumza kwa hisia na kueleza vile walivyopokea taarifa ya tukio hilo.
Yaani kwa kweli msiba tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, tena tumehuzunika kwa sababu kwanza ukiangalia wale vijana wenzetu, alafu isitoshe ile ni nguvu kazi, alafu kutwa tulikuwa tunakaa nao hapa tunacheka nao tuna nini, alafu kutokezea kitu kama kile hafla, kwa kweli tumehuzunika. Lakini ndo hatuna budi kwa sababu ni jambo la Mungu, ni kukaa tu tukamshukuru Mungu, lakini kwa kweli tumehuzunika.
Nisikia huzuni sana kutokea msiba kwa mshikaji wangu wa karibu sana, yaani mdogo wangu. Najisikia huzuni sana na tumempokea kutoka Bagamoyo. Kiufupi tumejisikia huzuni sana. Chanzo cha kwa wao kwenye msiba wao walilalia chombo kuja kushtukizia asubuhi, watu kwenzi wao walilala juu wamekuja kushtukizia tu asubuhi kama kashafariki au kashatoka duniani. Kwa maana hapa tukajisikia huzuni sana kiufupi, na akabebwa akapelekwa, wakaja asubuhi tukaita askari, wakaja pale tukamtoa marehemu kwenye boti tukampeleka hospitali, wakafanya utafiti zaidi.
Naye sheha wa shehia Kikwajuni Juu, Asha Ali, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Kwa kweli hili tukio limetokea, lakini halikutokea katika pwani yetu ya Kizingo. Hili limetokea Bagamoyo, na taarifa hii nililetewa na katibu wa Diko hapo ambaye anaitwa Mzee Masudi kunitaarifu kwa kumetokea tukio hilo Bagamoyo katika chombo ambacho kinaitwa Wingiwape. Nilichofanya mimi ni kufuatilia zaidi, na katika kufuatilia yangu nilimtafuta mhusika wa chombo na tukazungumza, kanambia mimi kweli ndo mwenye chombo, lakini mimi sijui chochote kwa sababu tukio limetokea Bagamoyo na mwenye chombo yuko Zanzibar. La kwanza. La pili, hawa vijana taarifa zao nilivyosikia kwamba walikuwa wanalinda katika kile chombo, kwamba hawakuwahi kwenda baharini, kile chombo kinakuwa kinalindwa, kina vifaa, kwa mfano mafuta, mashine ile au jenereta lile. Kwa hiyo kinakuwa kama hawaendi baharini kinakuwa kinalindwa. Na vijana walipewa kazi hiyo ya kulinda wakiwa wawili, lakini matokeo yake asubuhi yake ya siku ya pili yake nini vyombo vya jirani vinaona kile chombo kimetulia na huwa kinafutwa maji kile asubuhi. Sasa akajiuliza mbona mle bado watu hawajaamka na kwenda pale, watu waliokuwa karibu ndo kukuta kwamba wale watu maiti Na wanatoka vipofu vya mdomo, lakini kilichowakuta, kilichofanyika, si nahodha wala si mwenye chombo hajakijua, kwa sababu tukio lenyewe limetokea wakiwa pwani, wale wako baharini, na yule nahodha akifika kule huwa ana kwake kule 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 Bagamoyo ndo anakoishi. Kwa hiyo huwa halali mle kwenye chombo. Ndo alivyotafuta wale vijana ambao nao ni wavuvi wa chombo kile kile, lakini matokeo yake asubuhi ndo wamekuta katika hali ya kuwa ameshakuwa maiti.
Sawa,
Tulivyosikia kwamba badala ya kutoa wale wenyewe kule taarifa kumpa nahodha yule kwamba huku kushatokea matatizo, walienda ku askari pale walisogea na wakafanya taratibu za kipolisi pamoja na wale maiti kupelekwa hospitali, na mpaka maiti wanaletwa hapa inavyosadikiwa kwamba walipasuliwa kwa uchunguzi kule, na kufika hapa tena walifika kama saa 11:30 kukabidhiwa wenye maiti, lakini kule bado uchunguzi wa hospitali unaendelea.